Sasa hivi kuna kauli ambazo zinaendelea kwenye midomo ya watu mitaani.
Kwa uzito na ukubwa wa mechi
Watu wengi wanaendelea kuzungumza kwamba kuvunjika kwa YAMOTO BENDI inatokana MBOSSO ndo alikuwa na matatizo, mwingine anasema Aslay. Tulifanya interview na Beka pale Kibo juzi kati hapa, alitusanua kwamba hana tatizo na MBOSSO wala hana tatizo na Aslay, ila bado kuna uvumi wa watu wanaendelea kuzungumza mitaani kwamba huenda MBOSSO ndo akawa na matatizo zaidi, ndio maana umeingia WCB.
WCB kwani wanaingia watu wenye matatizo?
Na nilikuwa nimeuliza mpaka bajeti yao walioitengeneza,
Yaani ndo chanzo cha kile kikundi kuvunjika.
Hamna msanii yote wa YAMOTO BENDI ambaye ana matatizo na mwenzake.
ile arena imejengwa only 6 months, wala hawakutumia miaka 3
Kila mtu anafanya maisha yake ya muziki.
Sawa sawa. MBOSSO amewaambia kwamba hakuna matatizo yoyote kwa wale wasanii wa YAMOTO BENDI.
wala nini, miezi 6 wamejenga watu. Tua hili Mheshimiwa Waziri, hawa watakuimba vizazi vyote,
Kila mmoja anafanya maisha yake na maisha mengine yanaendelea. MBOSSO, tumeona wasanii wengi wakiwa wanataka kutengeneza kazi, kuna vitu huwa wanaviandaa.
na ninajua unao ushawishi na sehemu nyingi Dar es Salaam, na ile haishii kwenye swala la michezo tu,
Amini kama wewe MBOSSO, sijawahi kukusikia una skendo yoyote mbaya ambayo unaweza ukaitengeneza ile mradi muziki wako na uandaa uweze kutrend.
sisi wakati fulani national debate ile inatumika mpaka kwenye midahalo mikubwa ya kinchi, watu wanakaa pale wanafanya
Kwa nini unakuwa unatengeneza njia kama hizo?
Hamna, mimi nafanya muziki, mimi nafanya muziki bro.
kwenye masuala mikubwa
Kwa hiyo sidhani kama kuna vitu vingine napaswa kuvifanya.
ya kitamaduni, ya kisiasa.
Mimi najua natakiwa nifanye muziki.
Kwa hiyo mimi ningekuomba waziri, unaye na wewe tofauti na watu wengi, wewe ni mtendaji
Ukifanya muziki mzuri mashabiki wako wataupokea tu.
MBOSSO, tumeona una muziki fulani hivi kama wa Kiarabu Arabu hivi, muziki fulani wenye maaze ya kipekee yako peke yako.
siasa kwa sababu ya unayo fursa, unao ushawishi serikalini, shawishi vijana, waachie hawa watu
Why idea hiyo ulikuwa umeipata na kuamua kuifanyia kazi mpaka this time tumeona still nchi nyingi za Uarabuni zinakupenda sana?
Mwanzoni nilikuwa najitafuta, lakini kadri siku zilizokuwa zinaenda nikajua mashabiki wanataka niimbe aina ya muziki gani. Yeah.
Sasa hivi ukimsikia mtu anasema MBOSSO analinga sana, MBOSSO ananata baada ya kuingia WCB, wewe ungeweza kumwambia nini?
Haji Manara badala ya Simba hana pa kwenda,
Hamna, mimi mashabiki zangu wengi wananijua bwana. Sina hiyo mambo. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kakaa akazungumza hivyo.
Vipi bwana wewe? Kwa mujibu wa taratibu za kikazi na sehemu ambazo nafanyia
Wananifahamu, yeah.
Sawa, mimi kuna swali ambalo linaniumiza sana na watu wengi nikiwauliza akina Kayumba akina nani huwaga wanashindwa kulijibu.
kazi, siwezi kupata luxury ya wiki nzima kukaa nje ya ofisi.
Sasa hivi kuna kauli inaendelea, upepo wa kisurisuri.
Luxury hiyo sina. Kwa hiyo Hassan Bumbuli utatangulia, mimi nitatua siku ya Jumapili asubuhi.
Watu wengi wanashindwa kuniambia maana upepo wa kisurisuri ni nini. Huenda MBOSSO leo
Baada ya mechi mbili
Mwenyewe
akatuweka wazi.
usiku nitarudi Dar es Salaam.
sifahamu, nisiwe muongo. Ila kwa sababu mjini padogo, inapoingia neno watu tunalishadadia.
Imeeleweka vizuri?
Ila mimi sifahamu maana kisulisuli. Sifahamu kabisa yani. Najua tu kisulisuli neno limekuja. Yeah.
Unataka kuwaambia nini ambao vijana sasa hivi wako mtaani wameshakata tamaa na hawana kabisa malengo ya kusema kwamba ipo siku watatoka? MBOSSO, najua umetoka mbali sana, umetokea Kibiti huko.
Ukionyesha nia na kile ambacho unakitaka na ukimuomba sana Mwenyezi Mungu, na imani atakuonyesha njia gani unatakiwa kuifuata.
Ambayo ni bara kule kule Mwanza, ambao ndio mchezo tunaotarajia kwa
Hivyo tu.
Sawa sawa.
ajili ya kuchaji, ambapo kwa namna kipekee watakapopata winning spirit nayo kwenye mechi ya Jumapili.
Tunaona wasanii wengi sana wanapokuwa kidogo wamepata level fulani, kuna vidogo ambavyo wanavirudisha katika jamii. Tumemwona Harmonize jana alifanya kitu pale maeneo ya Ilala akijaribu kugawana na maskini wenzake.
Kwa hiyo tunavyozungumza na kuambia na kuwaasa wachezaji wakaweze
Tutarajie nini kwa MBOSSO?
Mimi sifanyi kitu kwa sababu mtu mwingine kafanya.
haya kwenye utandazi na Haji Manara, mwache Haji Manara tu anavyowasuguma watu, na Haji hana maisha bila Yanga.
Sina hiyo kawaida. Na sitaki kufanya vitu kwa sababu watu wanafanya.
Umenielewa?
Yeah.
Wewe si ulimtaja Yanga imeeleweki, ulimtaja kocha.
Muda ukifika mimi kuonyesha return yangu nitafanya.
Sasa mbona ukitaja wewe unasema tulia.
Na sio kila ninachokifanya nionyeshe, vipo ninavyovifanya.
Kila mtu aitegemee timu yake.
Nashukuru Mungu vinawafikia walengwa.
Kwa hiyo hayo
Kwa hiyo sina haja ya kuonyesha sana kila kitu. Yeah.
Neno moja kwa Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia sasa hivi kupitia hapa Wasafi, neno moja la kuwaambia kuhusiana na kazi zako MBOSSO Khan.
Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo nitakuwa Muscat Oman kwa ajili ya show yangu mimi na Wizkid tu. So waendelee kunisupport kijana wangu, anakuwa kupata nafasi ya kuperform na msanii kama Wizkid kwangu mimi ni mkubwa sana. Kwa sababu mimi bado ndo natafuta kuwa mkubwa wa Afrika, yeye tayari kashakuwa mkubwa. Kwa hiyo kitendo cha kuambiwa kwamba stage moja wasanii wawili tu ni MBOSSO na Wizkid, maana yake mimi nimekuwa. Waendelee kunisupport, mengi mazuri yanakuja. Asante. Hello, mambo vipi? Mimi naitwa MBOSSO Mbosso Khan, naangalia Kaskazini.